Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari ya siku ya leo, ikiwa leo ni Alhamisi katika juma la saba la mwaka C wa Kanisa. Na masomo yetu katika siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili inatoka katika Injili ya mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 41 hadi ya 50. Tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima u kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Mwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo tunaalikwa kujikatalia na kujinyima kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tumeyasikia haya katika Injili takatifu, Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe akiwaambia wanafunzi wake kwamba ikiwa mkono wako ukikosesha ukate, ama mguu wako ukikosesha ukate, ama jicho lako likikosesha uling'oe na ukalitupe. Yaani ni afadhali uingie katika uzima ukiwa na pungufu ya viungo hivyo kuliko kuingia Jehanamu ukiwa na viungo vyote. Ndugu zangu katika Kristo, tukitafakari kwa haraka haraka juu ya maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristo, mmoja anaweza kuzani sasa anapaswa kuondoa kabisa mguu au mkono au jicho ambacho ni moja ya kiungo katika mwili wake. Kumbe la. Hapa Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kuachana na mambo yale yote yasiyofaa, mambo yote mabaya ambayo tunayatenda kupitia kwa viungo hivi vya miili yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuita na anatualika tutafakari. Je, ni mambo gani maovu tunayatenda kupitia mikono yetu? Je, miguu yetu inatupeleka ama inatuongoza kwenda wapi na kufanya mambo gani? Je, macho yetu yanatupeleka tutazame mambo gani? Ndugu zangu, mambo yote yasiyofaa ambayo ni chukizo tunayoyatenda ama tunayoenda kuyatenda ama ambayo tunayatazama katika maisha yetu, hayo ndiyo tunayaalikwa tuyakate na tuyaondoe ili yasitusababishie kukosa ufalme wa Mungu. Kama nimezoea mkono wangu kupiga mtu mwingine, kama nimezoea mkono wangu kuchukua mali ya mtu mwingine, kama nimezoea mkono wangu kufanya kitu hiki ambacho ni kibaya, ama mguu wangu kunipeleka kule ambako hakufai, kwenda kufanya hivi na vile ambavyo havifai mbele ya Mwenyezi Mungu, ama macho yangu kutazama yale mambo yasiyofaa mbele za Mwenyezi Mungu, mambo ambayo ni chukizo, leo hii ndio ninaalikwa kuyaondoa. Si jicho, si mkono, wala si mguu, bali yale mambo yote ambayo yanaambatanishwa na viungo hivi. Ndugu zangu, kwa kuwa sisi tumekuwa Wakristo, Tumekuwa chumvi yenye kukoleza na kuleta ladha nzuri katika maisha ya Kikristo. Kumbe pia tunaalikwa tutunze chachu hii kwa kujikatalia na kujinyima yale yote ambayo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, mambo ambayo yanaweza kuondoa ladha ile ya chumvi ya Kikristo. Leo tunaalikwa na Bwana wetu Yesu Kristo kuyaondoa hayo ili tuweze kupata ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Padre Patrick Bwakila wa shirika la watumishi wa wagonjwa, ninayefanya utume wangu katika parokia Bikira Maria Salama ya Wagonjwa pale Muhimbili katika jimbo kuu la Dar es Salaam.